Ningekushauri na ningekuomba pia, tumepata lugha mbili. Lugha ya kwanza inasema dawa zimejenga usugu. Lugha ya pili inasema zina changamoto nyingi, yani zina mateso mengi, lakini hakuna njia. Anaoamini ufumbuzi upo kwenye ARV, ni bora atumie ARV. Ukija kwa Msigwa, kipimo anachokiamini ni sure. Kikisema positive sawa, kikisema negative sawa. Wajibu wetu, kazi yetu ni kutafuta ni namna gani tuweze kupata negative. Ila ukiona unataka muujiza, ushauri wangu, nenda kwa viongozi wanaojiita wa dini. Mimi siwaiti kama ni viongozi wa dini na siwapingi kwa sababu siwaamini, lakini siwezi kuwaingilia katika mifumo yao, katika utaratibu wao. Ila wewe unaweza ukaenda kwao, utachagua ukale dawa tuloambiwa zimejenga usugu, namba moja, au ukale dawa ambayo wanaotumia wanasema changamoto zake ni nyingi, namba mbili. Ni mtazamo wako, ni uhuru wako, ni uelewa wako. Ni sawasawa mtu kaamini. Mimi na rafiki yangu mmoja, rafiki yangu sana, mara mbili kanialika nyumbani kwake. Mara ya pili nikaamua kuuliza. Kabla ya kufanya mazungumzo, huwa anaelekea kwenye pembe ya nyumba yake, kuna sanamu la mama yake, anawasha udi pale, anazungumza, anachokizungumza sikielewi kwa sababu yeye ni Muhindi, ila nasikia anazungumza. Siku ya pili nikamuuliza, nikamwambia kitu gani hichi unafanya? Akanambia mimi naamini huyu ndo Mungu wangu. Yaani Mungu wake ni mama yake mzazi. Na ana hela nyingi sana sana. Mimi nikamwambia huo ndo uelewa wako, ndio mtazamo wako. Siwezi kujenga hoja kwenye kitu ambacho wewe unakiamini ambapo mimi sikijui. Huo ni mfano nimetoa katika mazungumzo yangu ya kwanza. Kwa hiyo unapotaka kunipigia simu, mimi napigiwa simu na watu kutoka nchi nyingi sana. Na kesho nitazungumza kipimo cha dada yangu kutoka DRC Congo. Kwa mujibu wa kauli yake, alikwenda hospitali ya Congo akaambiwa positive, akaanzishiwa dawa. Katika kupita pita kwenye mitandao ya kijamii akakutana na mimi, akaagiza dawa kutoka kwetu Tanzania, tukampelekea Congo, na akasema amepona, amefanikiwa. Nimemwahidi kesho kufanya mazungumzo naye. Kipimo alichonitumia kwa hospitali za Kongo ndio kipimo anachokitumia